Alama Media.
Matambiko yalianza enzi za mababu zetu, wameendelea kutambika, wameondoka katika hii dunia, tumekuja sisi tunaendelea kutambika na tutaondoka. Matambiko hayaji kuisha hata siku moja, yataendelea kuwepo tu. Matambiko, maana ya kutambika ni kumbukizi la wale machifu waliopita, wale wa siku za nyuma, kama nilivyozungumza awali kwamba hata ukisoma vitabu vya Mwenyezi Mungu, usome Korani, usome Bible, ni kwamba mwanadamu anaweza kufariki, lakini nafsi inabaki kuwa ipo. Kwa hivyo sisi tunapokuwa tunamuomba Mwenyezi Mungu, na hata ukisoma vitabu, Mwenyezi Mungu alisema huwezi kunijua mimi kama endapo huwezi kumjua ndugu yako wa karibu. Kwa hivyo sisi tunakwenda kule katika imani ya kumuomba Mwenyezi Mungu, lakini vile vile kuwaomba wale waliotangulia ambao wamelala mbele za haki. Tunakwenda pale katika kama kumbukizi, tunawaomba, lakini pia tunamuomba Mwenyezi Mungu kwamba tumekuja, tunaomba, tumeleta labda sadaka zetu. Sadaka anaweza kuwa kondoo, anaweza kuwa kuku. Na hata kwenye Biblia au kwenye madhehebu yoyote utakumbuka kabisa wakati wa Isaka ilitolewa sadaka ya kondoo, ambapo alimwambia ni nani? Ni Isaka alimwambia mtoe mwanao.
Mtolee mwanao.
Na kwa kweli kwa sababu ya imani za ni baba Yusufu nafikiri, Ibrahimu baba wa imani, alikwenda kumchukua yule mtoto akamlaza tayari katika kumchinja.
Ni Ibrahimu.
Alisikia sauti kamwambia, muache, usimchinje. Ilionekana kabisa imani yake imekidhi mbele ya Mwenyezi Mungu. Akamwambia muache mtoto, badala yake akamwambia mchinje kondoo. Kwa hiyo ile ni sadaka walioifanya Wayahudi. Basi na sisi vile vile ndio maana tunachukua kondoo, tunachukua kuku, tunakwenda tunafanya sadaka. Lakini wakati huo huo watu wanakuwa wanajiuliza, wengine wanatubeza, kwa nini tunatambika?
Ndio.
Hebu nizungumzie baadhi ya mambo. Kuna mambo mengine nitakuwa nayajibu, lakini mengine nitakuwa nakuuliza maswali, lakini maswali hayo hayo ni majibu. Kwa mfano,
Karibu.
kwa nini Waislamu, na mimi ni Muislamu, mpaka leo Waislamu wanakwenda Maka na Madina?
Ndio.
Wanapokwenda kule kwenye kaburi la Mtume Muhammad wanakwenda kufanya nini? Nikuulize swali.
Kuhiji.
Kuhiji ni kufanya nini? Kwa lugha ya pili ni kufanya nini?
Mimi najua tu kuhiji.
Ni kutambika. Mimi najua ni kutambika. Wakristo wanakwenda Misri, mashariki ya mbali, wanakwenda Israeli, wanakwenda kutembelea maeneo yale ambayo tayari Yesu Kristo aliishi na alikufa.
Israeli.
Mpaka wengine wamekwenda mpaka kutafuta makaburi wakajua kwamba alizikwa wapi. Sasa kama kaburi lake lipo, lakini kuna watu wamefika.
Kaburi lake lipo.
Unapokwenda pale, unakwenda unapiga magoti, labda unasali ile sala ya toba, labda kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Kule ni kufanya nini sasa?
Namuomba Mungu.
Lakini kwenye kaburi la nani? Ile ni lugha tu watu wanabadilisha, wanasema sisi tunaenda kuhiji, sisi tunakwenda sijui wapi. Jamani, matambiko ni lugha tu inabadilishwa kwamba huku ni kuhiji, huku ni kutambika, ni mambo ni yale yale. Mambo ni yale yale. Lengo ni lile lile.
Lakini inaaminika Yesu Kristo alifufuka. Kwa hiyo yeye yuko hai, hajafa. Sasa hawa wengine tunaotambika kuwahusu wao wamekufa, si bado wao hawajafufuka. Tunawezaje kumtegemea mtu ambaye bado hajafufuka?
Tukienda kiimani zaidi, ukanambia alifufuka yuko hai, utakuwa umenipeleka sehemu nyingine ambayo kidogo ni ngumu kwa mimi kuijibu kama chifu. Yuko hai, labda nikuulize yuko hai yuko wapi? Yuko hai yuko wapi?
Mbinguni, alipaa mbinguni. Maandiko yanasema alipaa mbinguni.
Mbinguni ni wapi?
Ni ulimwengu wa roho
Ambao wewe hujui.
ambao si uoni, hauone.
Unaujua kiimani, si ndio?
Ndio. Ndio.
Basi vile vile unavyojua kiimani ndivyo na sisi tunavyoamini yale mambo kiimani. Kila mtu anakwenda kwenye imani. Hakuna Tomaso ambaye ameona haya mambo ya kimungu ni magumu sana. Na ndio maana kwa mfano mimi kama mimi binafsi siyapingi yale mambo. Siyapingi. Unajua, ndio maana hata ile kauli wanasema Ya Kaisari mpeni Kaisari, na ya Mungu mpeni Mungu. Yote yapo na kwa wakati wake. Kwa hivyo nafikiri ndivyo hivyo.
Kwa hiyo kwa uzoefu wako, tunapotambika tunamaanisha, yani mnamaanisha kwamba unakuwa na uhakika kwamba wale zile nafsi zitajibu.
Ndio. Ndio, kwa sababu matokeo huwa tunayaona, tunaomba na tunapata majibu.
Kuna siku wakati tunaongea kule nyumbani uliongea ukasema wewe au nyinyi mnaamini kwamba mtu akifariki, okay, akiwa amefariki huwa hafi akaondoka, mwili ndo unatoka, lakini nafsi ya yule mtu inakuwepo.
Ndio. Sahihi.
Kwa hiyo mnapokwenda kutambika, mnategemea ile nafsi ya yule mtu ndo ilete msaada kuwezesha kile mnachotaka kifanyike.
Sisi tunaomba kwa maana tunamuomba Mwenyezi Mungu, lakini tunapitia care of.
Ndiyo.
Sisi tunaweza tukafanana na baadhi ya madhehebu, watu wa mila. Madhehebu wanaposema Mama Maria, tunaomba utuombee kwa Mungu, tunaomba utuombee kwa Mungu jambo fulani, 1 2 3. Huoni kama ni sawasawa na sisi tunaposema chifu fulani, chifu fulani, tunaomba kwa Mwenyezi Mungu mtuombee, sisi tunahitaji mvua, tunahitaji hivi. Huoni kama ni vitu vinafanana?
Hivi inafanana. Kwani Mama Maria yes ni mteule mtakatifu yule, ni bikira mtakatifu ambaye maandiko yako wazi anasema yule alikuwa ni mtakatifu wa Bwana.
Sasa na hawa machifu, tunaposema machifu ndio wafalme wale wale, ni wafalme kama wafalme wale wale kina Ibrahimu, kina nani, utukufu huo pale pale.
Utukufu uko pale pale.
Ndio.
Mkienda kuomba mvua inanyesha.
Ndio.
Mtu anaumwa akiombewa na kutambikiwa anapona.
Swala la mtu kuumwa na kuombewa na kutambikiwa, sisi tuna mtu atapewa dawa bana, aende hospitali akanywe dawa. Kama ni dawa za asili tulizopewa na Mwenyezi Mungu, tumchimbie anywe apone.
Na kuhusu biashara mtu haziendi sawa, wanasema kuna ushirikina, kuna nini, kuna mambo malulue mengi. Mtu akienda kutambika kuna lolote linatokea mabadiliko kibiashara?
Sisi machifu tumepewa mamlaka ya kuombea watu. Sisi tunaombea watu baraka, lakini nadhani hata kipindi kilichopita nilizungumza, tumepewa mamlaka ya kuombea watu baraka, tumepewa mamlaka ya kuombea mvua. Naomba nikurudishe katika Bible, ukienda Wafalme wa Kwanza mlango wa 8 sura mstari wa 35 mpaka 40, unazungumzia watu waliopewa mamlaka ya kuombea mvua na vitu mbalimbali. Mwenyezi Mungu alitamka akasema, nimewapeni watu ambao hao ndio watakaponiomba mimi nitawasikiliza na nitatoa majibu, na sio makuhani. Makuhani ni nani? Labda nikuulize wewe, makuhani ni nani?
Nataka nijue hapa ndiko kujifunza.
Makuhani ni watu waliosimama wakati ule kwenye mahekalu. Kwenye mahekalu hawakupewa mamlaka.
Kuhani ni kiunganishi. Kuhani ni muunganishaji kati ya mwanadamu na Mungu.
Ndio. Lakini walikaa kwenye mahekalu, ndio?
Ni mpatanishi, ndio.
Walikaa kwenye mahekalu.
Ndio.
Hawakupewa mamlaka ya kuombea mvua. Ukisoma kipengele hicho nilichokwambia, Wafalme wa Kwanza mlango wa 8 mstari wa 35 mpaka 45, waliopewa mamlaka hayo ni machifu wa falme
Okay.
ambao ndo sisi. Kwa hiyo tunaombea,
Kwa mnapoombea mvua, kuna wakati mvua zinanyesha, zinazua nyumba za watu, zinakuja zinaharibu mazao. Machifu,
ni jukumu letu kusimama na kumwomba Mwenyezi Mungu kweli kweli kwa dhati, na Mwenyezi Mungu anatusikiliza. Mvua zinatulia, zinakuwa mvua za hekima. Sehemu nyingi sana mvua zinaleta maafa, lakini machifu tukisimama tukaomba, basi hali inakaa vizuri.
kwa mtu mgeni ambaye amefika kwenye himaya yenu halafu hajaja kuripoti kwenu na analima anafanya nini, yeye Hawezi kupata baraka za ile mvua mnayoiomba kutoka kwa Mungu na mizimu yenu.
Ndio. Mvua inanyesha kwa mtu yeyote, hata kwa mchawi, hata kwa nani, lakini swala la baraka ni la mtu mmoja mmoja. Kusema mimi nahitaji baraka za chifu, naweza kuja akaombewa akaondoka, lakini kwamba analima labda hawezi kupata baraka, hapana.
Utofauti wa mizimu na majini ni nini?
Majini bwana ni mashetani, lakini viumbe wale. Ukisoma kwenye vitabu, kwa mfano Qurani, majini ni viumbe, na katika hadithi za Mtume Muhammad wanaelezea majini ni viumbe walioumbwa kwa moto. Sisi wanadamu tumeumbwa kwa udongo, wale ni viumbe wanaishi kama sisi, wanaishi ujinini. Sisi wanadamu tunaishi duniani, wao wanaishi ujinini.
Kuna mahala kunaitwa ujinini.
Ndiyo, ni viumbe kabisa. Kutofautisha watu wengine, hata wakiona misukule wanasema ni majini. Misukule sio majini, majini ni viumbe.
Msukule ukoje? Tofauti ya msukule na jini?
Watu si watu nakuta wengine wanaua watu katika mambo ya kishirikina, nguvu za giza. Unaambiwa fulani kauawa kishirikina, labda mtu kaamua kumlimisha huko, kampeleka huko, labda anamtumikisha, anafanya nini.
Ndio.
Lakini ni tofauti na majini. Majini ni viumbe, viumbe kabisa.
Chifu yeye nafasi yake ya kuwasaidia watu hawa ambao wanalogwa na kufanywa misukule ni ipi? Msaada wa chifu.
Kukemea. Na asema kwa sababu sasa hivi serikali imepiga marufuku masuala ya ramli, kwamba hizi ni ramli chonganishi zinazosababisha watu wanakufa na nini, kwa sababu ukipiga ramli, wakapiga ramli wataalamu wetu waliopo kwamba labda fulani ni mchawi, fulani iko hivi, watu wanauawa.
Ndio. Ndio.
Tunajaribu kuitwa serikalini mara nyingi machifu, tunaonywa machifu, msijihusishe na hayo mambo. Kweli kabisa tumekuwa hatushughuliki na hayo, lakini kwa siku zilizopita kwa machifu wa nyuma waliwasaidia watu katika njia mbadala.
Ndio.
Kuna kitu kinaitwa mwavi, ni gome la mti.
Mwavi.
Gome hili ni gome la maajabu sana, yanatoka sana Malawi.
Ndio.
Mti ule ilikuwa zamani unachemsha maji kwenye sufuria kubwa, unachukua ule mti unatumbukiza mle kwenye sufuria, maji yanachemka.
Ndio.
Wale watu wanaobishana wale kwamba wewe umenilogea mtoto, umeniulia mtoto, wewe umeniulia mtoto, bwana mimi sijamuua, wanakwambia njoni hapa. Wanaanza na anayelalamika, wanaingiza, wanatumbukiza labda kijiko mle ndani ya maji yaliyochemka, wanakwambia nenda ukachukua kile kijiko. Maji yanachemka nyuzi 100, anaingiza mkono, maji ni ya baridi kabisa, lakini yanachemka. Anakwenda anatoa kijiko, anakiweka hapa. Inafika zamu ya yule anayetuhumiwa, kama hakushiriki kumuua yule mtoto, ataingiza mkono, atakwenda kuchukua kijiko kile na atakitoa. Wazee watu watapiga vigeregere kwamba hajashiriki. Lakini kama ameshiriki kama alivyokuwa anatuhumiwa, kitendo cha kuchukua mkono wake hajaufikisha kwenye maji, maji yanaruka, yanamfuata, hawezi kugusa, taungua, anashindwa kabisa. Unamwambia, unaona, ndiyo ni mti unaitwa mwavi, hadi leo upo na watu wengi wanautumia sana kwa mambo mengi mengi.
Hayo ni maajabu ya mti tu.
Kwa hiyo haya mambo ni njia ambazo zilikuwa zinatumika wakati ule, lakini kwa sasa serikali imekuwa ikikataza haya mambo, na ndio maana hata sisi machifu tumekuwa hatujishughulishi na haya mambo. Kwa sasa tumebaki tunakemea, tunakemea jamii ziishi kwa amani, jamii zisijihusishe na masuala ya kishirikina.
Na unatofautishaje ushirikina na matambiko? Kwamba huu ushirikina na matambiko ni vitu viwili tofauti.
Ni vitu viwili tofauti.
Unatofauti. Ushirikina ni upi?
Si uchawi.
Matambiko
Sasa uchawi, wewe mtu unatafuta vidawa vya ajabu ajabu, unakwenda unawawangia wenzio, watu wamelala usiku, unacheza uchi kwenye majumba ya watu, mara mtoto wa mtu ana vichomi, mara mtoto wa mtu kafariki, mara nini. Ule ni ushirikina. Lakini matambiko, sisi tunakwenda kutambika kwa maana ya kuomba vitu vizuri. Tunakwenda kuomba mvua, tunakwenda kuomba mvua za hekima, mvua zije, sio mvua za kuja kuzuaizua nyumba za watu nini. Tunaomba utulivu kwa ujumla. Ndio tofauti yake ilipo hapo.
kwa huku au mashambani mvua inafanya kazi. Kwa walioko mijini kama Dar es Salaam pale, wao wataomba nini? Chifu ataomba nini? Ataomba mvua wakati pale wanahitaji hela.
Siwezi kujua machifu wa Dar es Salaam wanafanyeje, kwamba wao wanaombea nini, labda wanaombea amani kwa watu wao.
Na Dar es Salaam ukiomba mvua maana yake watu wafe na njaa. Lakini sisi tulioko mashambani huku tunaomba mvua. Dar es Salaam ukiomba mvua maana yake watu wafe na njaa.
Kwenye mizimu, mzimu hasa ni nini?
Ndio.
Unaposema mzimu wa fulani, mzimu ni nini?
Ni nafsi ya huyo mtu aliyefariki.
Ni nafsi ya yule mtu. Kwa hiyo utendakazi wake inategemea na ukubwa wa yule aliyefariki. Alikuwa ni nani? Kama alikuwa ni chifu, na nafsi yake inakuwa nguvu, inakuwa na nguvu vile vile.
Alikuwa ni nani? Ndio. Ndio maana yake. Sasa mimi naomba nikupe mfano mmoja sasa. Nikupe mfano mmoja ili uweze kutambua haya mama kama yapo. Mimi nilikuwa na kaka yangu.
Ndio.
Kaka yangu alikuwa na mke.
Sawa.
Sio hadithi, ni jambo lilifanyika.
Ndio.
Yule mke alikuwa mjamzito. Yule mama alipofariki tumezika, baada ya siku 3 alikuja usingizini kwa mume wake, kaka yangu mimi alikuwa anaitwa Mzee Maxim.
Ndio.
Akamwambia, mume wangu, kuna hela niliweka kwenye zile sulfate, zile zamani tulikuwa tunaita plastiki za Rambo zile.
Ndio.
Hesabu boliti ya kwanza, ya pili, ya tatu, kuna hela niliziweka mle ndani, naomba ukazichukue. Akamwambia pia kuna mtoto wangu mimi alikuwa anaitwa Saidi, nenda kainue mtungi wa maji, kuna fedha niliweka kwenye hizo hizo nylon nikakandamiza na mtungi wa maji, ni hela za mwanangu.
Ndio.
Halafu kule kisimani kule nilikokuwa naenda, akawa anamuelekeza usingizini, akasema njoo ione njia hii hapa, ukifika hapa uchepuke kinjia hiki hapa, ndoo iko kule mbele. Basi yule bwana kakaangu yule alipoamka asubuhi akaanza kuwazia ile ndoto, jamani, ndoto kitu gani? Akasema ngoja nijaribu nione kama ni kweli. Alikwenda akahesabu boriti ya kwanza, ya pili, ya tatu, alivyoinua akaiona lambo kwa mbali, kuja kutoa kuna fedha ndani 150,000. Akasema ngoja niende pale kwenye mtungi wa maji. Alivyonyanyua hivi akakuta kuna karatasi, kucheki kuna hela ambazo ndo za mtoto wake. Aliamua kutembea akaenda kisimani, akawa anafuata ramani aliyokuwa anaiona usingizini. Alipofika karibu na kisima akakata, kaona kinjia kimekwenda upande wa huko, akakifuata. Baada ya kukifuata akakuta ndoo ya maji. Sasa wewe, naomba wewe na mimi tujadili ni kitu gani hicho. Mtu amekufa, anatoa ndoto zile, yule bwana anaota, fanya hiki, fanya hiki, vyote vikafanyika kama alivyokuwa anaota. Lakini ukimwambia mtu habari hizi za mizimu, anakwambia habari gani hizo? Lakini haya yalifanyika, na sio hadithi, ni kitu kilichofanyika nyumbani.
Wewe kama chifu, hapa naona kuna mambo makubwa sana.
Ndio.
Wewe kama chifu una uwezo wa kuwasiliana na mizimu moja kwa moja
Hapana, sina uwezo, labda kwa njia za ndoto.
kwa njia za ndoto.
Ndio,
Na unaweza ukapanga kwamba leo nataka niongee na mizimu kwa njia za ndoto ukaweza.
siwezi kupanga, wanapanga wao tu. Kuna siku unaweza ukalala tukashangaa unaletewa vitu 1 2 3. Mimi siwezi kupanga, wao ndio wanaopanga. Wanaweza kukujia na anaweza akakujia wewe au wasikujie wewe, wakamwendea mtu mwingine kabisa, wakamwambia nenda kamwambie chifu kuna hili na hili na hili litatokea kwenye eneo lake, na ni kwa kweli linatokea.
Na kwa nini mnapokwenda kufanya matambiko au kwenda kule kwenye matambiko lazima mbebe sadaka? Kwa nini?
Ni imani ambayo imejengeka toka zama hizo kwamba hizi ni sadaka ambazo tunatakiwa tuzipeleke kule. Basi haya mambo yanafanyika. Nafikiri huko nyuma nimekuelekeza jinsi ambavyo hata kwenye Bible watu walitoa sadaka kondoo.
Sawa, kuna vitu tunaweza tukawa tunasoma hapa tunafuata utaratibu wa sisi wa Afrika au utaratibu wa Afrika.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Wewe leo hii ni chifu wa 28.
ndiyo, ndiyo,
Maana yake kama kila chifu alikaa madarakani miaka 50, ni miaka 1400 iliyopita.
ndio maana yake.
Ule utamaduni uliokuwa unafuatwa kipindi kile uliendelea kurithishwa mpaka leo, si ndio?
Ndiyo, hadi leo. Ndiyo,
Sasa kama ndivyo, maana yake nyinyi machifu mna siri kubwa sana ya maisha ya historia ya Afrika.
ni sahihi.
Sasa ninapouliza kuhusiana na mizimu leo, unaweza unaleta utamaduni gani kwa watoto ambao labda amekulia Marekani, amekulia mjini huko, haelewi kuna faida yoyote ya kwenda kutambika?
Ndiyo, faida ipo, ipo kwa sababu kuna vitu tunaomba vinatendeka.
Kwa mfano mtu ni mfanyabiashara au ni mfanyakazi wa serikali, kuna haja gani ya kwenda kutambika?
Ndiyo.
Sasa yule anatambikia nini? Sisi tunatambikia mambo ya himaya. Mambo ya himaya yetu yakae vizuri. Hali ya hewa imekaa vibaya, tunakwenda kuomba hali ikae vizuri. Sasa yule mfanyakazi anaomba, anatambika ili iwe nini?
Hawa ukiangalia wachungaji
Ndio.
wao wanazungumza sana kwa habari ya ufalme wa maisha baada ya kufa, kwamba baada ya kufa kuna maisha yanaendelea.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo watu wanasali ili maisha baada ya haya waje na maisha mazuri. Chifu yeye anadili na maisha gani? Faida ya uchifu ni nini? Na yeye anahisi kuna maisha baada ya kufa au
Sisi tunawaelimisha watu kwa maisha tulionayo.
ndio?
Watu waishi namna gani? Watu waheshimiane, mkubwa mdogo, watu wajue, wavae vizuri, watu wasitembee uchi, watu wasitukane matusi, watu wasichome misitu, watu wasikate miti vyanzo vya maji. Watu, yani ni maisha haya tulionayo, watu waishi kwa kufata utaratibu uliowekwa.
Yaani chifu kama rais hivyo nchi, kwamba yeye anadili na maisha ya hapa duniani.
Ndio. Kwa ujumla ndio hivyo. Kwa ujumla ndio hivyo.
Okay. Na nimeambiwa kuna mwiko, kuna baadhi ya miko mingine pia kwamba kwa maana ya kufariki wanasema ni kosa kusema chifu amefariki, inatakiwa useme jua limezama. Ni habari ya kweli?
Ni habari za kweli kwenye mila zetu. Kwenye mila kuna lugha tunazozitumia za hekima. Chifu amefariki, tunasema kwa Kinyamwanga chetu, lakini Mnyamwanga anamwambia mwenzie kwamba jua limezima.
Ndio.
Atajua kabisa kwamba chifu amefariki. Chifu anakwenda kulala, Mnyamwanga hawezi kusema chifu ameenda kulala. Kuna lugha ya Kinyamwanga ambako tafsiri yake kwa Kiswahili kwamba tembo amelala. Mtu anataka kupita nyuma ya nyumba ya chifu, anakwambia unatafuta, labda unatafuta kuku, labda kitu fulani nilikiona, hebu zunguka kwenye mgongo wa tembo, unaweza kukiona. Kwa Mnyamwanga atajua kabisa anaposema kwenye mgongo wa tembo, ana maana kwenye nyumba ya chifu.
Okay.
Sisi tuna lugha ya vitu vyetu vya asili ambavyo Wanyamwanga waliofundwa walikuwa wanatumia hivyo vitu wakivitaja kwa majina hayo. Kwa mfano unga una jina lake, siwezi kutaja humu ndani. Nchi wa kutwangia una jina lake. Mwiko wa kusongea una jina lake. Haya, mafiga yale yana jina lake. Maji yana jina lake. Pombe ina jina lake. Yaani Mnyamwanga halisia hawezi kutaja pale Ikulu kwa chifu akataja hivi vitu kwa majina ya kawaida. Lete mwiko kwa kilugha ya Kinyamwanga akitaja, lete muzwa, hawezi. Lazima taje kwa lugha ya kichifu ya pale. Na watu hivi vitu huwa wanakaa wanajifunza.
Inasemekana kwamba ni kosa kubwa mtu kupita, kwa mfano kama kumekaa mtu akapita nyuma hapa, kama hivi mimi nimekaa hapa akapita kwangu, mimi nikawa ndio chifu akapita huku hivi, inasadikiwa ni kosa. Ni kweli?
Si jambo zuri, na ndio maana machifu mara nyingi ukikaa mahali ukiketi, lazima mara nyingi upende kubana ukuta. Mimi hapa nilipo, kwa mfano mtoto wa kike ni mara mia mtoto wa kiume anaweza kapita au mwanaume yote akapita hivi.
Ndio,
Lakini mtoto wa kike labda kwa mfano anazunguka zunguka huku nyuma yangu anapita hivi. Bahati mbaya sana akawa kwenye hezi, akawa anapenda kunizunguka.
ndio,
Anaweza kaenda hezi bila kukoma.
mfululizo.
Ndio, aje atafutiwe dawa. Sio jambo zuri.
Nini kinachosababisha mpaka litokee hilo?
Ni nguvu zilizopo. Kuna nguvu ambazo chifu unakuwa unazo. Zipo nguvu ambazo zinaonekana kwa macho ya watu, lakini zipo nguvu ambazo hazionekani. Kwa lugha nyingine nyinyi mnaita si upako, lakini sisi hatuiti upako, sisi tuna nguvu tu za mnaita upako eti. Mtu ambaye anaweza kaombea mapepo akakemea mtu
Sasa sijaelewa huo na huu ndo ule ule. Sisi nguvu ya rohoni tunaita upako,
upako. Si ndio ile mtu anaweza akasema toka kwa jina la Yesu, toka, mtu akaanguka, si ndio?
Na pepo huwa anatoka kweli,
Haya, sasa na sisi machifu tuna nguvu za kichifu za kwetu, hazionekani kwa macho.
ambazo unapata kwa nani sasa?
Ni Mungu anashusha moja kwa moja.
Kwani machifu hawa tumewekwa na nani? Ukisoma vitabu machifu wapo, kawasome mle, ndo wafalme wale wale. Watu wasituone machifu wa leo hivi kama sisi ndo wa leo tumejiweka. Ndo wafalme wale wale kina Ibrahim kina nani, ndo wale wale wafalme, ndo mwendelezo wake. Walisimikwa na Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo mtu akifika kipindi anapokwenda kwa chifu, kuna upako wa ziada tofauti na kawaida na watu wa kawaida kwa chifu.
Ni sahihi. Hivyo ilivyo.
Unaweza ukaeleza namna gani inatambikwa? Kuna kitu niulize kuhusiana na matambiko kwamba mnatambika mkichinja kondoo.
Ndio.
Zamani tunaposoma historia ya maandiko inaonekana ilikuwa inachomwa ile sadaka.
Ndio.
Nimeambiwa nyinyi mnapeleka damu pale, mnamwagilia pale damu, alafu huyu mnyama analiwa. Ile damu inafanya nini pale?
Kuna mambo siwezi kuyaeleza kabisa.
Okay.
Kuna mambo siwezi kuyaeleza kabisa. Yanabaki kuwa ni siri ya Ikulu.
Siri. Niulize swali la mwisho baba.
Ndio.
Mipaka ya chifu, kujua kwamba mimi naishia sehemu fulani, unaijuaje mipaka yako kwamba mmewekeanaje hii mipaka?
Kwa mfano sisi kwetu huku iliyoko na Wajerumani miaka hiyo, Wajerumani ndio walioweka mipaka.
Ya Wanyamwanga?
Mipaka ya nchi na nchi, lakini pia kabila, kwamba kabila hili mipaka yake ni hapa mpaka huku mpaka huku. Kwa mfano mimi najua mipaka ya Wanyamwanga walipo. Ni automatic tu inajulikana kwamba hili ni eneo la Wanyamwanga. Kwa mfano tukienda na hii barabara kwenda Sumbawanga, kufika pale mkutano mpakani pale, huku ni Unyamwanga.
Ndio.
Kuanzia pale Tungo kijiji cha pili kule ni Ufipani.
Hii mipaka aliweka ni Wajerumani.
Hii iliwekwa miaka hiyo na Wajerumani.
Kwa mpaka leo mtu sasa kwenye himaya ya kichifu sasa
Ndio.
kwamba mtu ameingia, unajuaje kama labda watu wa kule wameingia? Kuna nguvu yote na kuonyesha ramani yote kwamba sasa hapa kuna mtu ameingia kwenye himaya yangu.
Hapana, tuna wasaidizi. Yaani eneo lote la utawala lina wasaidizi wanaofanya kazi kuhudumu kama mimi, badala yangu mimi. Mimi hapa nilipo nina wasaidizi wangu wako 48.
48
Unyamwanga ni kubwa. Huwezi kulinganisha na machifu wa Unyia. Unyia chifu mmoja anaweza kuwa na kijiji kimoja, mwingine ana kata moja. Mimi nina wasaidizi 48. Mimi ni chifu ambaye ninatawala hii wilaya ya Momba, tuna machifu watano. Lakini chifu mwenye eneo kubwa la kutawala ni mimi. Kwa sababu mimi nina tarafa hizi tatu. Tarafa ya Tunduma, tarafa ya Ndalambo na tarafa ya Kamsamba. Yote ni maeneo ya Chifu Malinga Mkoma.
ambayo ni eneo la Wanyamwanga tu.
La Wanyamwanga ndio.
Na kwenye makabila mengine unapoangalia uchifu unaenda kwenye ukoo.
Ndio.
Nyinyi mmekuwa ni wa kabila zima. Hii imekuwaje? Maana kama makabila mengine ukuta kina Sanga wana chifu wao, wana tambiko lao, na wengine wana wanakotambika.
Sisi toka enzi Mnyamwanga yeyote chifu ni huyu.
Moja.
Na kwa mfano sasa hivi si unaona kuna chifu wa Zambia huyu mwanamke huyu Chifu Taines Waitwika wa hapa Nakonde.
Ndio. Ndio.
Lakini kuna chifu wa kiume yule yuko Isoka.
Ndio.
Hawa machifu wawili hawa wako chini ya utawala wangu. Sema kwa sasa kilichotenganisha ni nchi. Lakini ukiangalia toka huko nyuma huko, hao machifu wawili wako chini ya utawala huko. Na kwa maana hiyo kwa siku za nyuma walikuwa wanapokea oda ya utawala kutoka huko. Lakini sasa kwa sababu ile ni nchi, basi wana nguvu za utawala. Isipokuwa ushauri na mambo mengine, tunawasiliana. Tunawasiliana sana. Wanapiga simu, wananiita, naenda. Na kuna mambo mengi tunafanya, hata hizi ceremony hizi, sikukuu hizi ambazo zinafanyika kila mwaka mara moja.
Ndio. Ndio.
Mimi kwa sababu ni paramount chief, huwa naenda Zambia, naenda Isoka. Kwa hiyo ni wale wale. Lakini pia naomba nikukumbushe kitu kimoja, ndugu mwanahabari.
Naam.
Unajua kabla hizi dini ambazo zimekuja, hizi dini nafikiri zimekuja miaka 800 na kitu kama sikosei.
Ndio mwaka, ndio ni sahihi. Mwaka 1800 900.
Lakini kabla ya hizi dini, unajua huko nyuma Watu walikuwa wanaishi chini ya utawala wa nini?
Wachifu.
Machifu.
Ndio.
Na wewe hilo unalijua kwamba waliishi chini ya utawala wa machifu.
Najua.
Sasa leo ni nani anaweza kaufuta uchifu? Akasema ninafuta hawa machifu, ninawafuta. Mbona hata serikali ilipofuta nguvu za machifu mwaka 62, lakini machifu walibaki na nguvu kwenye maeneo yao, kwenye himaya zao. Serikali ilikuwa haiwatambui, ilitambua wapo ndio, lakini haikuwatambua kiserikali. Lakini waliendelea kuhudumu kama machifu kwenye makabila yao. Kwa hiyo chifu hauwezi kufutwa hata siku moja, utakuwepo tu. Wenzetu wazungu wamependa sana tufuate mambo yao, lakini mambo yetu walijaribu kutufunika uso ili tusie mambo yao tusiyafuate, tusifuate mambo yetu, tufuate mambo ya kwao. Kwa wakati wao wenyewe wazungu ukiangalia